Kwenye soka kuna matukio ambayo hutokea na wengi hustaajabu na wengine hudhani kwamba wapo wachezaji ambao hawawezi kuhama kutoka katika klabu ambayo ameitumikia kwa muda mrefu. Mfano, hakuna mtu aliyedhani kwamba ipo siku Lionel Messi angeiacha FC Barcelona na kutimka PSG. Hivyo ndivyo maisha ya soka yalivyo. Kwa mfano, Ronaldinho Gaucho alitoka Milan kwenda Flamengo mwaka 2011, Andrea Pirlo aliyetoka Inter kwenda AC Milan 2001, Gigi Buffon aliyetoka Parma kwenda Juventus 2001. Wapo wachezaji wengine ambao uhamisho wao ama kuhama kwa klabu ambazo zilikuwa ni klabu zilizobeba tumaini kubwa kwao wakaziacha na kwenda kutafuta pesa sehemu zingine. Hii hapa ni baadhi ya wachezaji ambao sajili zao kuhama kutoka timu moja kwenda nyingine ziliwaacha vinywa wazi baadhi ya mashabiki. Roberto Baggio kutoka Fiorentina kwenda Juventus mwaka 1990. Kama huwezi kuwashinda ungana nao, ni usemi maarufu ambao Roberto Baggio aliutumia wakati alipohama kutoka Fiorentina kwenda Juventus baada ya kushindwa kuisaidia timu yake ya Fiorentina kuifunga Juventus katika fainali ya kombe la UEFA mwaka 1990. Uhasama wa kishabiki baina ya timu hizi mbili ni wa hali ya juu kabisa, na hata ada ya uhamisho iliyoweka rekodi ya dunia ya euro milioni 8 haikuwatuliza mashabiki wa Fiorentina wasifanye vurugu na kuandamana kupinga uhamisho wa gwiji huyo. Walitumia siku kadhaa kufanya vurugu kuonyesha hasira zao kwa uongozi kukubali kumuuza Baggio kwenda Juventus. Lakini Baggio akatua kwa vibibi vizee hao wa Turin na kwenda kushinda Scudetto na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia ya Ballon d'Or. David Beckham kutoka Real Madrid kwenda LA Galaxy mwaka 2007. Ligi ya Marekani MLS inazidi kupata umaarufu kwa sasa, lakini umaarufu wake hakika umejengwa na uhamisho wa nahodha wa zamani wa England na Manchester United David Beckham. Ingawa inaonekana ni ligi inayokimbiliwa na wachezaji wa Ulaya wanaomalizia muda wao kwenye soka, lakini Beckham alipotangazwa kujiunga na LA Galaxy mwaka 2007 ilikuwa mshangao wa dunia na kuipa sura nyingine ligi hiyo. Hakuna aliyetarajia kama Beckham angekwenda huko. Kwa sababu hiyo, kocha wa Real Madrid wakati huo Fabio Capello awali alisema Mwingereza huyo asingekanyaga tena na kuiwakilisha Los Blancos kabla ya kubadili kauli na kumruhusu Beckham kurejea wiki chache baadaye. Pia orodha hii inamjumuisha Emmanuel Adebayor aliyetoka Arsenal akaenda Manchester City kabla ya kutoa Spurs. Ingawa hakuhamia moja kwa moja, alipitia City, bado alisakamwa sana na kuzomewa na mashabiki wa Arsenal. Hilo tu likamwonyesha kwamba uhasama baina ya timu hizo mbili sio wa kawaida. Kwa Kembo, baada ya mkataba wake kumalizika Tottenham, akahamia Arsenal akiwa mchezaji wa kwanza kutoka White Hart Lane kwenda Highbury tangu Pat Jennings. Hakuna aliyeamini kirahisi kwamba Kembo ameenda Arsenal kutoka Spurs tena bure kutokana na uhasama baina ya vilabu hivyo, lakini akaenda kuwa mchezaji mkubwa wa timu hiyo na kusaidia kutoa makombe na kuwa sehemu ya kikosi kilichocheza michezo yote ya ligi bila kufungwa na kutoa ubingwa wa ligi kuu katika msimu wa 2003-2004. Luis Figo anaingia kwenye orodha hii kutoka Barcelona kwenda Real Madrid mwaka 2000. Kama mchezaji ndani ya Barcelona kamwe hakuwahi kuficha chochote. Maneno ya mmoja wa wachezaji wenzake wa zamani na Figo baada ya uhamisho wake wa utata ulioshangaza dunia kutoka Barcelona kwenda Real Madrid. Uhamisho huu wa mwaka 2000 uligharimu euro milioni 36.2. Sasa kasheshe ikawa Mreno huyo aliporudi kwenye dimba la Camp Nou mwezi Oktoba mwaka 2001 kucheza dhidi ya timu yake ya zamani ya Barcelona. Kila alipogusa mpira alitukanwa, kuzomewa na kurushiwa kila aina ya uchafu, kuanzia maganda machungwa, chupa za maji na soda, vipisi vya sigara na viberiti. Mwaka mmoja baadaye kwenye mechi kama hiyo alirushiwa kichwa cha nguruwe. Yote ni kuonyesha chuki ya mashabiki dhidi yake. Hawakutarajia kama angehama na angehama kirahisi kwenda kwa mahasimu wao Real Madrid. Lakini kuwasili kwa Figo pale Real Madrid kukawa mwanzo wa awamu mpya ya kizazi cha nyota wakali Galacticos pale Madrid. Zinedine Zidane, Ronaldo, David Beckham walisajiliwa katika kipindi cha miaka mitatu iliyofuata na kufanya timu iliyosheheni vipaji vikubwa vya soka wakati huo. Ni orodha ya wachezaji wachache kati ya wale wengi ambao Usajili wao ama uhamisho wao uliwastaajabisha wapenzi wengi wa soka. Yupi unamfahamu? Andika kwenye comment hapo chini, halafu pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya TBC Online. Mimi ni Abdallah Nyanzi.